Na kuna wakati najiuliza hivi kwa nini walisemaga Mungu sio Athumani?
Mzee mwenzangu, ushawahi kuwaza kweli vizuri swala hilo?
Yaani mimi nimekaa na wale huyu Athumani kuna kitu gani alifanyana na Mungu?
Kwani sio Mungu sio mzee mwenzangu? Wanasema tu Mungu sio Asumani. Huyu Asumani huyu aache miayusho.
Athumani atakuwa alikuwa miayusho.
Miayusho sana.
Alafu bwana kuna taarifa hapa mwa kimetufikia. Huyu mtoto huyu wa hapa juu huyu ambaye ameoa juzi.
Nani?
Hapa juu huyu.
Huyu mtoto wa mzee Msuya.
Huyu mzee Msuya huyo.
Oh, yule mtoto sio wa mzee Msuya bwana. Alisingiziwago mimba yule kijana wa watu bwana, mzee mwenzangu.
Huyu mtoto aloa hakuwa mtoto wa mzee Msuya.
Wewe naye unasahau wewe.
Kwamba yule mama atakuwa amemgeuka yule mzee.
Ni kitambo mzee mwenzangu, watoto wote watatu sio mzee Msuya. Hey. Ndo ameoa.
Mama yangu wewe mwanamke.
Ha, wewe uko too late sana.
Basi mwana nilikuwa nazungumzia sifa za huyo kijana kwa sababu huyo kijana ni ana tabia njema.
Lazima mzee mwenzangu uwe na tabia njema. Sasa wewe unajijua una baba mjini, utaacha kuwa na tabia njema?
Kijana wa watu mwaya alikuwa ananisaidia tu 2000 2000, baba yake mwenyewe nikawa nazungumza naye tu vizuri. Kumbe
Ndiyo mzee mwenzangu. Sasa akuletewe kiburi. Je, kama wewe ni baba yake mzee mwenzangu? Kila kitu kinawezekana, maana wewe naye wewe ushindi wewe mzee mwenzangu, wewe ushindi. Kwa hiyo ameoa.
Ameoa mwaya.
Ameoa mwanamke gani?
Nasikia mwa amechukua katoto ka kidigo.
Kawa mdigo.
Kaoa mdigo.
Wawe wanauliza vijana. Wewe umemsahau yule mke wangu wa kwanza yule umemsahau yule kipindi kile sirudi nyumbani.
Unaishia kilabuni.
Mpaka nikasingizia eti nimehama huku mabondeni. Yule mweupe yule mdada.
Yule alikuwa na vitu mbili vyote vile.
Yule mda wote akajichola piko yule dada. Yule sasa mimi si nilikimbia nyumbani, umesahau yule dada ana fujo.
Kumbe kalikuwa bwana nkadigo.
Nkadigo mzee mwenzangu kana fujo aina mbili kale katoto.
Hapo mzee mwenzangu mmekuelewa kwenye fujo za aina mbili hapo.
Uelewa mtu mzima.
Hapo. Hi. Ho! He! Ho! Hapo nimeelewa hapo kwenye fujo za aina mbili hapo kuna fujo moja hivi, fujo fulani tamu.
Uelewa. Isiyoumiza.
Fujo fulani ambao yani lazima tu unaweza ukasizie.
Unakuwa mjinga.
Hiyo. Aisema kweli mwana.
Ila hiyo nyingine. Thubutu. Ila huyu kijana ataenjoy kwenye hiyo fujo isiyoumiza, ila hii nyingine atahama nyumba mzee mwenzangu.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nakubaliana na wewe mwa. Hiyo ya kuumiza hiyo kweli, lakini ile nyingine mwa ni tamu kweli.